Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena leo kwenye YouTube channel yangu ya Neema Duduma. Nawakaribisha sana kwenye channel yangu na nashukuru kwa support mnayonipatia mpaka sasa. Shukrani kwenu, maana isingekuwa nyie nisingefika hapa nilipo. So leo nataka niwafundishe njia rahisi ya kuondoa chunusi na vipele usoni. Na chunusi ziko za aina mbili. Kuna chunusi unakuta mtu kwa nje haionekani, lakini ukishika hivi kwa ndani inakuwa ngumu na haionekani. Kwa tatizo hilo tutahitaji dawa ya meno ambayo inasaidia kutoa uvimbe uliokuwepo ndani utoke nje. Kitu kingine cha pili ambacho tutatumia ni poda aina ya popu. Popu zipo za aina mbili, kuna popu ya aina hii na haka kadogo. Haka kadogo ni kazuri zaidi. Kuna mtu ambaye alikuwa na chunusi, nikamwelekeza hizi njia mbili. Wa kwanza alipata hii, sawa, ilimsaidia lakini ilichukua kama wiki mbili. Lakini kuna mwingine akaja akanielekeza kwamba yeye alipata haka kadogo na ndo yeye alikotumia haka kadogo. So nikaamua kwa vile ni kitu kizuri, so kibaya nikishare na nyie nikawaonesha, maana nyie ndo vipenzi vyangu. So nikaona bora niwaoneshe kipoda hiki nacho ni kinaitwa pop. Zote ni pop, lakini hii kubwa inafanya kazi taratibu na haka kadogo kanafanya kazi kwa haraka. Na kanapatikana kwa bei ndogo sana. Nilivitafuta kwa hapa kwetu nilikosa. So nilienda Mwanza, mzigo wangu wa dukani waga nafuata Mwanza. So nikavitafuta nikaa nimevipata, ni vizuri sana. So hiki kinasaidia kukausha chunusi usoni. So tutaanza kuchanganya vitu vyetu. Vitu tutakavyochanganya, tutachanganya dawa ya meno. No, tutatumia poda hii popu, dawa ya meno, na kitu kingine ambacho tutahitaji ni maji, maji tu ya kawaida. Haya hapa ya baridi, wala hata sio ya moto. Usitumie maji ya uvuguvugu, maana unajua popu mnaoitumia mnajua ni kali, vile vile dawa ya meno ni kali, so pia hatuwezi tukaadi kitu kingine kikali. Ndio maana hapa sijatumia limao au aloe vera, nimetumia maji ya kawaida. Haya ni maji tu ya kawaida. So tutaanza kuchanganya vitu vyetu kama ifuatavyo. Nimeshaipima vijiko viwili, hii ndo poda taweka humo. Pia nitapima kijiko kimoja cha dawa ya meno. Unaweza ukatumia dawa ya Colgate, nayo pia ni nzuri, lakini Colgate yenyewe ile hebo, maana hebo unajua ni vile inakuwa imechanganywa na vitu mitishamba nyingine nyingi. So pia nitahitaji maji kiasi kidogo kwa ajili ya kuchanganya vitu vyote vikae pamoja. Changanya mpaka mchanganyiko wako uchanganyikane vizuri, dawa ya meno ichanganyikane na poda na maji vizuri. Baada ya kuwa tumechanganya, hivi ndivyo jinsi mchanganyiko utakavyokuwa unaonekana. Unaweza ukaona sio maji unanyata nyata, yaani sio ule maji kwamba kiasi kwamba unaweza kumwagika, bali uko hivi unanyata nyata. So unachotakiwa kufanya, jinsi ya kutumia, chukua hiki kiasi ambacho umekipata, paka kwenye uso wako wote, uso wako wote ambao una chunusi. Acha kwa muda kama wa dakika 15, alafu msipende kusugua uso. Usipende kusugua uso. Wewe paka tu usoni kwako vizuri, yani unapaka tu ile kawaida, ndio unapaka unapaka unapaka. Zeni unaweza ukawa una massage taratibu hivi, sio ile unasugua uso, uso unababuka. So una massage tu ile kiasi taratibu taratibu, unaenda una massage taratibu, then unaacha usoni kwako huu mchanganyiko kwa muda wa dakika 15. Baada ya hapo unaosha kwa maji ya uvuguvugu. Usitumie maji ya baridi, maana maji tulikuwa tumechanganyia ya baridi. So unanawia maji ya uvuguvugu, maana maji ya uvuguvugu yanasaidia pia kufungua vitundu vya hewa ili hewa inakuwa inapenya ndani ya ngozi. Uso wenye mafuta sana na ndo uso wenye chunusi. So unakuta mafuta yameshakuwa mengi sana usoni kiasi kwamba yameziba vile vitundu vya hewa. So unaponawia maji ya uvuguvugu inasaidia kufungua ile nanili ngozi ile nani mafuta yale ambayo yameziba kwenye ngozi. So utanawia maji ya uvuguvugu, na ukishanawa kausha uso wako kwa taulo vizuri. Paka mafuta yako kama unavyopaka kila siku.
Hii njia unatumia mara moja tu kwa siku kama una tatizo la chunusi, mara moja tu kwa siku. Ukifanya leo mpaka kesho tena, fanya hivi kwa muda wa wiki nzima, utaona mabadiliko na uso wako utakuwa tofauti kabisa. Ninawapenda sana na hicho tu ndio nitaka kushare na nyie. Msisahau kusubscribe, kunisupport kwenye YouTube channel yangu ya Neema Duduma Lifestyle. Pia hii video nimeiposti kule, mtaiona, na huku pia nikaona niwapostie, maana wote nawapenda sana. So ni hicho tu nitaka kushare na nyie, nawapenda sana. Karibuni kwenye channel yangu. Usisahau kushare na marafiki zako, ni free, usiogope kuchukua video yangu, unachukua una share kwenye magrupu. Pia utakuwa umeendelea kunisupport na wengi watazidi kujifunza na channel yangu itazidi kufahamu vizuri. Vile vile usisahau kuacha comment yako hapo chini ambayo itanisaidia. Kama kuna kitu unataka, acha comment yako hapo chini, nitaona, nitajua ni video gani nifanye kipindi kinachofuata. Kuna wale mlioniomba video ya kulainisha huku kwenye mikono huku chini huku ambako panakuwa pagumu huku, video hiyo pia nitakuja niifanye. Nakuwa busy sana, samahani, nakuwa busy sometimes nashindwa kufanya video zingine, lakini tuko pamoja. Hiyo video nitaifanya. Nawapenda sana, nitawaona kwenye video inayofuata. Bye.